Za kusikiliza sauti ya Mungu inataka sisi tufanye nini? Haleluya. Sisi hata tungefanya nini tusingeweza kutambua Mungu anataka nini asipotufunulia. Ndiyo maana kwa wale ambao waliongozwa na Mungu walifanya jambo la maana. Kuna vitabu ambavyo visingeweza kubebeka, wao walikaa chini wakasema hapana. Kuna watu Afrika nao wanataka wapate ujumbe, wanatakiwa wasikie ujumbe. Wakakaa chini wakaomba Mungu. Vitabu ambavyo vilikuwa kitabu kimoja tu kisingeweza kubebeka, lakini wao wakakaa, huyu Mungu akawa amewaonyesha ya kwamba hapa mpaka hapa mseme hili neno, sio jambo la mchezo. Mungu awabariki wale wapendwa kwa wakati ule. Ndio maana leo tunaibeba Biblia inayobebeka. Hii Biblia inaacha maswali mengi kwa sababu watu wengine hawajui kwamba ni vitabu ambavyo vilikuwa vikubwa. Mungu akawajalia watumishi wake wakapata haya maneno kutoka katika vile vitabu. Ndiyo nilitaka nianze huko kwa sababu tunakutana na maswali mengi huko mtaani. Unajaribu kumweleza mtu lakini yeye anataka umjibu vile anavyojua yeye, na hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Tunatakiwa tuishie katika ule ujumbe tuliopokea. Leo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Petro, Petro wa kwanza 2:11 hadi 12. Tutasoma kitabu cha Petro wa kwanza 2:11 hadi 12. Ninasoma katika jina la Yesu. Wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. 12. Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku za ya kwamba wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri. Mimi nataka tu nisimame katika hayo maneno mawili. Ngoja tu nimwambie Mungu kwa tayari nimefika kama jinsi nilivyokwenda kupokea. Mwenyezi Mungu uishie juu zaidi. Umesema tukuombe bila kukoma. Nasi tunapokuja mbele zako tunajua tunazungumza na Mungu ambaye yupo, alikuwepo, yupo, atazidi kuwepo milele. Wewe ndiye Baba, wewe ndiye utupae haya mazungumzo, wewe ndiye utupae haya maneno. Wanao siku zote shetani hutunyemelea na kuweka maneno midomoni kwetu pasipo kujua. Utupe utambuzi mkubwa wa kupambanua maneno yako na ya huyo mwovu. E Mwenyezi Mungu, zungumza na wana wako kama jinsi ulivyowaandaa. Hesabu hii iliyoko leo ulijua itakuwepo na ukajua watakwenda kupokea ujumbe. Wale uliowakusudia kubadilika, Mungu, basi muda ndio huu, wabadilishe kulingana na kile ulichokiandaa. Tumia mwana wako kama spika, ni anene yaliyo mapenzi yako. Ni kwa Yesu Kristo, amen. Neno letu tumelisoma katika Petro 2:11. Kuna maneno mawili ambayo yamezungumzwa, lakini mimi kulingana na muda nitazungumza neno moja, alafu hilo lingine litaenda linasikika katika hilo neno moja. Kuna wageni na wasafiri. Mimi leo tutazungumzia neno letu, tutaandika safari yetu. Safari yetu ndilo neno ambalo tutakwenda kuzungumza leo. Kama wapitaji na wasafiri. Mpitaji ni mtu ambaye sio mwenyeji. Mpitaji anakuwa mtu ambaye si mwenyeji, alafu akapambanua ni msafiri, anapita. Yaani sisi ni wasafiri.
Sasa leo tutazungumzia safari yetu. Neno safari kwa kamusi ya Kiswahili. Hii microphone, hebu nipeni microphone nyingine hapo. Naona hii microphone ondoa kwenye uwepo.
Amen.
Neno safari katika kamusi ya Kiswahili. Safari ni uendaji wa mahali kwa shughuli maalum, au ni ondokaji. Unaondoka sehemu unaenda mahali pamoja, unatoka mahali pamoja unakwenda mahali pengine. Ndio safari. Ni tendo la kutoka, unatoka sehemu fulani unaenda sehemu nyingine. Kwanza ni uendaji wa mahali kwa shughuli maalum, unatoka unaenda mahali kwa shughuli maalum. Alafu hiyo safari ni hali ya kutoka sehemu unaenda sehemu nyingine, unatoka. Katika Biblia, aidha katika mtazamo wa kiroho, safari ni maendeleo ya asili ya mtu vile anavyokuwa katika ufahamu wa Mungu. Katika mtazamo wa kiroho ni hali ya mtu vile unavyokuwa katika ufahamu, vile unavyokuwa katika ufahamu wa Mungu. Hiyo ndiyo safari yetu. Maana hapa kutakuwa maneno ambayo tutakuja kuyazungumza yatatueleza nini kuhusu hizi ainisho mbili. Nimesema katika mtazamo wa kimwili ndo huu kamusi ya Waswahili. Wao wanasema kile ambacho kinaonekana. Bwana, safari si ni nini? Si ni kutoka hapa tu naenda sehemu nyingine. Umeanza kupanga unaenda sehemu kufanya kitu fulani. Ndo safari wakaandika. Lakini katika roho Mungu akawa anaiona kwa jinsi nyingine. Ni ile hali ambavyo unatoka wewe, unatoka kwenye mazingira ya viwango vya chini, unaenda unakuwa, unaenda unakuwa. Hiyo ndio Mungu anaita safari yetu ya kiroho. Haleluya. Basi leo tutazungumzia mambo mawili. Ninaangalia saa yangu ili nisipoteze muda. Tunazungumzia mambo mawili tu. Safari katika mtazamo wa kimwili na safari yetu. Usisahau neno letu ni safari yetu, na safari yetu vile vile katika mtazamo wa kiroho. Safari yetu, tunaanza na mtazamo wa kimwili. Safari yetu ina lengo la kwenda sehemu. Kila mtu aliyeokoka ukimuuliza unaenda wapi, atakwambia naenda mbinguni. Kila mtu hivi unataka kwenda mbinguni? Anakuambia hakika nataka kwenda mbinguni. Sasa unakwenda mbinguni vipi? Mtu akikusikia unasema unataka kwenda mbinguni, ataanza kwanza yeye anachokiona mbingu, akiangalia juu anaona kuna sehemu ambapo kuna kaumbali hapo ambapo hata akiruka hivi haruki mita nzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu kukuelewa kwamba unasafiri kwenda mbinguni, anakusikia kama unafanya mambo, unaongea fumbo fumbo hivi. Bwana, wewe utaenda mbinguni vipi? Anajiuliza hata hizo ndege zenyewe zikifika angani na zenyewe tena zinaona kuna mbingu juu. Yaani mtu atakutafakari mpaka anaona bwana una mauzauza. Ni kama kuna vitu vinakuchanganya, una falsafa zako ambazo hazieleweki. Yaani safari yetu katika mtazamo wa kimwili ukiieleza mtu hawezi kukuelewa. Mtu anaanza kueleza, ili niwe katika safari hiyo ambayo unasema ya kwenda mbinguni nifanyeje? Unamwambia uamini kwanza, utubu dhambi zako, ubatizwe, na utapata ondoleo la dhambi. Alafu mtu anakuuliza hivi, anakubali naamini. Naamini. Alafu unamwambia unatakiwa utubu dhambi. Kutubu dhambi unamwelekeza kutubu ni vipi? Kila kitu ambacho ulikifanya kibaya kiri mbele za Mungu kwamba nilifanya hiki ilikuwa ni kosa na Mungu anisamehe. Hilo tu analisema. Anasema na lingine ubatizwe. Nibatizwe. Alafu anakuuliza kubatizwa vipi tena? Anakuambia utaenda kwa wachungaji.
Kudumbukiza kwenye maji na wanakutoa. Anakuambia hata na mimi naweza nikalifanya. Mimi na mke wangu aidha na watoto wangu tunaweza tukawa tunadumbukizana kwenye maji na tunatoana. Kwani hiyo kudumbukiza na kutoa ndo nini tena? Yaani unaona jinsi ilivyo na mauzauza. Katika mtazamo wa kimwili, safari yetu hii ina mambo ambayo ukiyatazama huwezi kuyaelewa. Nakumbuka tulipokuwa watoto tukienda na sisi mtoni tunafanya hilo igizo. Ewa, tubatizane. Unadumbukiza, unatoa. Kwa nini ula ukuitwa ubatizo? Yaani lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linatoka katika akili zetu ambalo halina maana halisi ya kile ambacho kinakuwepo. Kuna vitu ambavyo vinafanyika katika ulimwengu wa mwili vikiunganishwa na wale wanaovifanya ambao wamejawa na nguvu za Roho, vinakuwa na connection na mambo ya kiroho. Haleluya. Wewe unaweza ukafanya hapa visilete majibu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Pepo anaangalia anasema, lakini hao watu wengine jamani. Na wewe naye yale yale maneno, mtu mwingine anakuja. Pepo tu akimtazama anasema basi ndio mwenyewe huyu. Anaona kuna kitu kiko ndani yako. Yaani kuna connection ya kitu cha kiroho kiko ndani yako kinafanya unaweza kutoa vile ambavyo viko katika muonekano huu wa mwili. Watu wanaviona ni vya kawaida, lakini wewe katika connection ya kiroho viko na mambo mengine na maelezo mengine, vina uwezo mwingine. Kwa nini pepo akimtazama huyu anamdharau, anamtazama huyu anamkubali? Mtu mmoja, sitataja majina yake maana tupo kwenye mitandao. Mtu mmoja akawa yupo kwenye kipindi cha maombi, watu wanaomba, watu wanaomba. Pepo mmoja akaja akasema, anakuaga sheri wangu huyu, na ni mtumishi, lakini pepo anashuhudia huyu anakuaga sheri wangu. Watu wote wakasema kwa jina la Yesu, na hamwezi kututenganisha na huyu mtu. Lakini watu walilichukulia hilo neno ni la kawaida. Unajua wakati mwingine mnaweza mkawa ninyi mnagaza toka pepo pepo, kumbe kuna mambo mengine mlitakiwa kuyafanya. Yule mtu aliyesemwa, kumbe kuna jambo linamfuata huyo mtu mpaka sasa alianguka na hatujui, inaomba tu kumwombea Mungu. Yaani kile ambacho mapepo walisema, alijawa na pepo wa kuoa hivi, sijui amefika mke wangapi. Yaani wale mapepo walichokuwa wanakisema walikuwa wanatabiri maisha yake ya mbele. Kumbe connection ya kiroho ina njia mbili. Kuna connection ya kiroho katika giza na kuna connection ya kiroho katika nuru. Katika mtazamo wa kimwili, safari yetu inaonekana kama ni yenye mauzauza, maana haina maelezo ambayo unaweza ukamweleza mtu katika mwili na akakuelewa. Inaelezwa sasa na safari yetu ya kiroho, yaani katika mtazamo wa kiroho ndio unakuja kueleza. Na kwa ajili ya safari yetu hii kuwa na mauzauza katika mtazamo wa kimwili, ndio pale tunapokutana na mitume. Kipindi Bwana Yesu anaenda kuwachagua mitume, aliwakuta wana vitu vyao, watoza ushuru. Acha nifuate. Huyu bwana ambaye anakuja ananitoa mubenki, mimi anatumika kubenki, ananiambia nitoke nimfuate, kuko kitu huko. Wakaenda. Wengine ni wavuvi, wakaambiwa acheni njoni. Wakaenda. Sasa wakaanza kuona jamaa anawazungusha. Kapernaum, wanarudi Kapernaum. Inawezekana walikuwa wanauliza, tumuulize sasa tutapata nini? Ule jamaa msemaji mmoja akamuuliza, ewa, sie tunakufuata, tutapata nini? Tumeacha vitu vyetu huko, tunakufuata, sasa sisi tutapata nini? Yaani wao katika akili zao walikuwa wanajua itafika sehemu tu kibunda kitaingia, kuna kitu kitaingia. Yesu akawatazama akasema, si ni Mungu Bwana. Akajua hawa jamaa kumbe hawajajua tu. Na wao kumbe katika safari walikuwa wanaitazama katika mtazamo wa kimwili, wanahisi vitu ambavyo haviko katika mtazamo wa kiroho. Yesu akawaambia, duniani mia kwa mia, alafu mwisho huko mtapata uzima wa milele.
Wewe unafikiri yale maneno yaliwabadilisha mitume? Ilifika mpaka sehemu Yesu anawaambia, naenda kuandalia makao. Si ndio ile safari yetu sasa? Naenda kuandalia makao ili mimi nilipo na ninyi ni muwepo, na huko niendako ninyi mnaijua njia. Wale ambao walishajibiwa huko wameambiwa uzima wa milele, bado Tomaso akasema, ewa, si utuonyeshe njia eh? Safari yani utuonyeshe njia. Hebu kumbuka neno letu ni safari yetu. Mitume wanamuuliza Yesu, utuonyeshe njia. Yesu aliwashangaa mitume. Hawa watu nimekaa nao muda mrefu, kuna maneno mengi na matukio mengi wameshayaona, lakini bado wana mauzauza, maana walikuwa wanamtafakari Yesu wakati mwingi katika mwili. Safari yetu katika mtazamo wa kimwili, ukianza kumtafakari Mungu katika mtazamo wa kimwili huwezi kuokoka. Unaokoka unapojaliwa na Roho Mtakatifu, anaanza kukuambia haya ambayo sisi tutakwenda kujifunza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno mengi nimetaka tu niangazie kidogo katika mtazamo wa kimwili. Tushuke moja kwa moja kwenye mtazamo wa kiroho, maana hapa ndipo ambapo kuna mengi tutakwenda kuyazungumza. Nimesema safari katika mtazamo wa kiroho ni maendeleo ya asili ya mtu vile anavyokuwa katika ufahamu wa Mungu. Vile unavyokuwa katika ufahamu wa Mungu ndiyo unaanza kuitwa huko katika safari. Inaanzia wapi? Safari inakuwa na mwanzo, si ndio? Wale wanaosafiri katika ndege tunaanza kubook ticket, unaenda unaiconfirm pale airport, unakaguliwa, kisha unaenda unasubiri kwenye gate. Mnakuwa na wakati mnaambiwa ingieni. Kuna wakati mnaingia na kuna wakati mnasikia injini imewashwa, mnaona ndege inaenda inaenda, kisha inapaa. Kuna vipengele vya safari. Bwana Yesu asifiwe. Sisi safari yetu ya kiroho inaanzia wapi? Mtu mmoja anisomee Yohana 1:12-13. Mtu mmoja aliye tayari. 1:12-13.
Tusome kitabu cha Yohana 1:12-13.
Ndio.
Nasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. 13, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Ndio.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Safari yetu inaanza hatua namba 1 katika kumpokea Kristo. Hapo ndipo unakuwa umeweka mguu wako katika njia. Unampokea Kristo. Kuna watu wengi wanaishi kanisani na hawakumbuki. Hivi mtu anajiuliza, hivi mimi nimeshawahi kumpokea Kristo kabisa? Aliletwa na rafiki, akaingia kanisani, rafiki akaanza kuimba, akabarikiwa, akaanza naye kuimba. Imba, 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 imba. Alafu huyo mtu hakumbuki. Kumbe kuna kipengele, yani ameshika ndege kwenye bawa. Atafika huyu kweli? Anashika ndege kwenye bawa. Ndege inataka kuruka, yeye yuko kwenye bawa, hakupitia geti. Sehemu ya kuchukulia tiketi ya Mkristo ni kumpokea Kristo. Na kumpokea Kristo unaipata katika kusikia. Kuna mtu alisema, aidha uliona mtu anaishi maisha fulani yakakuvuta ukasema, napenda kuishi kama yule baba. Ukamsogelea yule baba akakuelekeza. Anakuelekeza wapi? Katika kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimpokea Kristo umeanza kuchukua tiketi, unapewa, unafanyika mtoto wa Mungu.
Na safari yetu inatakiwa ipite, watakaoingia katika hiyo safari na njia hiyo ni watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Cha kwanza unasajiliwa. Ile kuchukua tiketi yako ni ile siku unasajiliwa. Umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndiyo. Watu wote wanapiga vigelegele. Hapo umeanza safari yako. Safari yetu ambayo inaanza katika kumpokea Kristo inashuhudiwa na Kristo. Kipindi mitume wanamuuliza Yesu, tuonyeshe njia. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Njia, kweli na uzima. Yesu akasema kwamba ukishasajiliwa sasa umfuate. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Sasa ukiingia barabarani, madereva si mko hapa? Mtu ukiingia barabarani, wale ambao hatujui njia kama akina Tomaso, si tunahitaji ramani jamani? Kwa Mkristo ambaye ameifuata ramani, aidha ameifuata njia ya Kristo, anatakiwa kuwa na ramani. Utajiuliza sasa ramani ni nini? Ramani sio kitu kingine, ramani ni neno la Mungu. Haleluya! Ramani itakayokufikisha kule ambako watu wengi wanajiuliza tutafikaje mbingu. Hiyo ramani, njia zote, exit, ingia toka, ziko kwenye Biblia. Ndo kuna yule ambaye ukiwa unaisoma hii Biblia katika mwili utakuwa unasikia sauti zinakuongoza. Na ukiisoma vile vile ukizamiria kiroho utasikia kuna sauti zinakuongoza. Yaani usipokuwa makini katika kusoma Biblia utatoka exit ambayo sio. Utafika sehemu unakutana na neno ambalo limepinda, linahitaji linyoosha. Sasa utalinyoosha mwenyewe, ni lazima ukutane na atakaye kusaidia kunyoosha. Kwanza ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza hata kupitia mtu mwingine. Wewe unajiuliza uliza, alafu unampigia mtu simu, nilikuwa nasoma neno hapa, hii neno limenichanganya. Mtu akaanza, Roho akaanza kumfunulia yule mtu, akaanza kukuambia na wewe. Inawezekana. Kwa hiyo asilimia kubwa ukiingia, umeanza kusajiliwa, umeingia katika njia ambayo ndiye Kristo. Ukiingia, cha kwanza ufanye uhakikishe hili neno halitoki mikononi mwako. Lisome sana neno, hiyo ndiyo ramani utakayoitumia katika njia ambaye ndiye Kristo. Tena ukiangalia katika andiko, ukisoma hilo andiko ambalo nilisema la Yohana, utaenda kumkuta tena huyu huyu Kristo ndiye ile ile neno. Haleluya. Yeye ndiye njia, yeye tena ndiye hilo neno. Sasa hilo neno unalipata katika maandiko, utakutana limepanuliwa katika mambo mengi. Ndio maana tunatakiwa neno liwe kwa wingi ndani yetu. Nini kinachowasumbua watu katika safari? Ni sauti. Hizi sauti ambazo nimezisema. Nimesema hapo nyuma, ukisoma neno katika mtazamo wa kimwili tu unasikia kuna sauti zinakuongoza. Na ukisoma katika mtazamo wa kiroho unasikia kuna sauti pia zinakuongoza. Hizi sauti nyingi tunakutana nazo katika njia mbalimbali. Tunakutana na hizi sauti kwenye mitandao, tunakutana na hizi sauti mitaani. Mtu anasimama hapa anakuambia Yesu ni Mungu. Haleluya, watu wote amena. Lakini wewe kufika nyumbani kufungua simu yako, mtu mwingine anakuambia wale wote wasemao Yesu ni Mungu hao hawamjui Mungu. Si umechanganyikiwa? Alafu huyo mtu utaenda kushangaa atakuwa ni mtu ambaye jina lake unalifahamu katika wale watu ambao wana majina makubwa. Anakuambia Yesu sio Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna elimu mbili, si una ramani mbili tayari hivyo. Mtu mmoja alikwambia exit nonante ndo kutoka. Mtu mwingine anakuambia nonante 1995. Sasa wewe huku Unakuwa unaendesha, exit zote ziko mbele yako, unashindwa utoke ipi, utaganda wapi? Unakuwa sasa, kuna wale ambao wanaendaga wanasimama pembeni ya barabara, anasubiri polisi. Lakini sisi polisi wetu ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Huyu ndiye ambaye ukifika sehemu ukichanganyikiwa, mwite Mungu. Huyu amesema Yesu si Mungu, amesema Yesu ni Mungu. Na kila mmoja anakutolea andiko, soma. Unasoma. Hakika wa soma. Si ni sauti zote. Na huyu akiongea anaongea kwa ujasiri. Haleluya! Yesu sio Mungu. Na huyu anasema Yesu ni Mungu. Na wote unakaa, huyu ni mchungaji mkuu kabisa, na huyu ni mwingine ni mchungaji mkuu. Usipomuita Roho Mtakatifu utabaki njia panda na hakuna ambacho utakwenda kukipokea. Utabaki ni mtu wa kuhahahaha, unakuwa unashindwa wapi uende. Mtu mmoja akikuuliza, wewe ni Mkristo? Ndio. Unafahamu nini? Nafahamu Yesu ni Mungu. Tena nafahamu Yesu sio Mungu. Alafu huna cha kumwambia mtu. Lakini Roho ukimuita, Roho atakuja kukuambia, angalisho na watu wa aina hii. Hawa wamekuja kupotosha watu. Hivi mnafikiri mpinga Kristo hajaanza kutumika? Hivi mnafikiri hajaanza? Vile vitu ambavyo unaviona vinaenda kinyume, Mungu amesema usimnyime mtoto fimbo. Mtu anasimamisha kanisa, anayepiga mtoto fimbo weka ndani. Iko mapenzi ya Mungu huyo. Na wanawake tiini waume zenu. Mtu anasimama anasema haki sawa kwa wote, 50-50. Hiyo iko. Huyo anakuja. Ya, haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Tuwaambie watu ukweli. Sarai alimtii mume wake mpaka akajichukua kwenye nafasi ya utumwa. Unafikiri ni kutii kwa aina gani? Akaona yale majina yote anayomuita Sheri, Papa, akasema Bwana, Bwana wangu. Hilo ni neno kwa wale Wayahudi, ukilifuata Bwana wangu. Yaani alimchukua kwenye cheo cha, alijichukua yeye ni mtumishi wa mume wake. Na huyo huyo ndo utakuta kila mtu anayemwambia mwanamke, anayemhubiri mwanamke anakuambia fuata mfano wa Sara. Lakini huyo anakuambia no, no, no. Hao watu wa nyuma hawa walikuwa wakati mwingine kama wamechanganyikiwa. Unakuwaje mwanamke unamwita mume wako bwana? Ita kaka. Ita kaka. Yaani wao wanaondoa ule uwepo wa Mungu, wanaingiza, wanaenda wanaingiza ingiza kachachu kadogo kadogo, na sisi huku tunakaamini, tunasema jamani, hao ndio wamekuja kututangazia uhuru kweli, tulikuwa tumefungwa muda mrefu. Amina. Alafu mtu akifika nyumbani anakuwa na mimi nikataka ile kombe. Nikupe nini? Kikombe. Hey, hiki kenye kiko hapa si wende tu wewe. Hey. Yaani yeye hawezi tena kutambua kwamba hapa ninaweza nikaanzia hapa na ninaweza, si ameshapokea chachu. Ndio mume wako anabebaka. Lakini kuna siku amesikia na kale ka upendo anasema, niletee mama, niletee. Lakini wewe kwa sababu kuna chachu unasema, wewe ndio wewe mwenyewe bwana. Tole na maboko. Mano mani ete ndimo ete. 50 50, 50 50. Wewe ambaye unaenda kufanya vitu ambavyo ulivipokea katika sauti mbaya, hiyo chachu hiyo itaama kwa watoto wako, inaenda kwa wajukuu, inakuwa ni ukoo wenye chachu. Maana wewe huna mafundisho. Chachu ilipandikizwa tu na mtu mmoja, lakini inaama mpaka inaenda ukoo hadi ukoo. Kwa hiyo sauti ndo zinafanya watu wanachanganyikiwa. Hizi sauti unakutana na mafundisho mbalimbali. Iweni makini na hii mafundisho, inatuondoa wakati mwingine katika ramani ya Mungu. Ramani ya Mungu inasema mwanamke aolewe na mwanaume, lakini hao wanakuja na ramani mwanaume oa mwanaume. Sasa Mungu hataki, lakini wao wanakasogeza hako kachachu. Na wewe kabisa unaenda saluni, chora hapa mstari, weka nini? Unaangalia hivi viatu vya kiume si sawa. Si watu wote tuko sawa eh.
Unaanza kujibadilisha, unataka kuwa mwanaume ili uje kuoa dada yako. Mwanamke unataka uje kumuoa mwingine dada yako. Hizo chachu, mimi nilisemaga wakati mmoja nilipokuwa na tafakari hili neno, nilisema inawezekana shetani ameshindwa, amechoka kusubiri kuhukumiwa. Anaanza kumchokonoa Mungu asirike, Mungu akasirike. Akikasirika atakuja tu kunipiga, kila siku nitakupiga, kila siku nitakupiga. Anatuma watumishi wake, anzeni kuoana wanaume kwa wanaume. Atachukia, si alichukia Sodoma na Gomora, anzeni kuoana na nini? Akiona anachukiaga hivi vitu huja. Na wewe usiyejua tu unaenda ruru. Nataka nioe dada, na wewe ni dada. Na mimi nataka nioe kaka, na wewe ni kaka. Ni mpango wa shetani ambao anautumia katika kutaka Mungu achukie. Yeye ameshachoka. Ameshajichokea. Wewe unajua ni miaka maelfu ngapi, mabilioni ngapi amesubiri. Kila siku anakuja nabii mwingine. Na mimi nakuja kuambia kuhusu jiandaeni, Yesu Mungu anakuja kuharibu dunia. Anaona tena badala ya kuharibu dunia amepiga Sodoma. Mungu anasubiri miaka mamia. Musa naye anakuja vile vile anaondoka miaka mamia. Yesu anzeni kuoana, maana nimeona hapa nyuma amefanya kitu. Mkifanya kama walivyofanya hawa jamaa, anachukiaka. Huku kuna mpango wa dunia itaenda kufika sehemu kunakuwa na kanisa hili moja. Mnafikiri ni mapenzi ya Mungu? Likiwa moja haitakuwa ni mapenzi ya Mungu. Tuwe tunafuatilia media, mtakutana na vitu vingi, lakini tuwe na umakini. Nilitaka tu nikuonyeshe kwamba mpinga Kristo anatumika katika njia hiyo. Kinachomnyima nguvu ni kwamba anaposema na sisi tunasimama kwenye madhabahu, acheni, anasema fanyeni, na sisi huku tunasema acheni. Hicho ndo kinamzuia. Na bado kuna watu wenye sauti kubwa wanamkubali Mungu, bado ulimwengu unawaogopa. Lakini itafika wakati wale watu Mungu akija anasema basi nachukua kanisa, watu watatafutana. Katika mtazamo wa kiroho, vitu vinavyosumbua watu ni sauti. Sauti zinakuja katika njia mbalimbali. Unasikia hapa wanakufundisha hivi, hapa wanakufundisha hivi. Hizi zote kila mtu anashuhudia ni sauti ya Mungu. Sasa sauti, kuna sauti ambayo inakuwa ya Mungu humo ndani na kuna sauti ambayo sio ya Mungu. Kwa sababu wewe hujui, unachanganyikiwa. Unashindwa kujua upo katika njia, aidha umetoka katika njia. Kwa hiyo angalisho kubwa ni kwamba ulimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Una ramani ambalo ni neno la Mungu. Alafu kuna sauti zinatamka tofauti ili neno la Mungu. Unachotakiwa kukifanya cha muhimu ni kwamba pale unapokwama unahitaji msaada. Aidha soma sana neno la Mungu, aidha waone watumishi wa Mungu wakuelekeze zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana usipofanya hivyo ndo pale utakuwa ukikutana Facebook na mafundisho, unaenda kukutana na marafiki zako wengine unawapiga yale yale mafundisho. Sasa unakuwa sisi tunahubiri huku na wewe una vitabu vyako hapo unavisoma. Alisema eti wanaume wasioane wao kwa wao, na wewe unafungua Biblia mbio mbio. Mbona watu wanakubali? Yaani umeshachanganyikiwa. Umekuwa kichaa wa kiroho kwa sababu huelewi mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Tuepukane sana na hivyo vitu. Muda wetu umekimbia. Leo tutakomea kwenye mazingira haya. Niseme nilizungumza safari yetu katika mtazamo wa kimwili. Nimesema ni safari ambayo ina mauzauza, ukiisoma huwezi kuelewa. Katika mwili huwezi kuelewa. Ni kasema inafafanuliwa katika roho. Safari yetu nimesema inaanza pale unapompokea Kristo. Ukimpokea Kristo unakuwa umesajiliwa. Na ukisajiliwa, Yesu ameshuhudia kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Unaingia katika njia. Ni pale ulipompokea Yesu Kristo unasajiliwa. Ukishasajiliwa unaingia kwenye njia ambayo ndiyo Kristo, maana anasema nifuateni. Tukiingia kwenye hiyo njia, nimesema mtu yeyote ukiingia njiani unatakiwa kuwa na ramani. Nimesema ramani ni neno la Mungu, na neno lio kwa wingi ndani yenu, ili litatusaidia. Na Zaidi ya yote nikasema ya kwamba kinachosumbua watu katika njia ni nini? Sauti. Unakutana na sauti mbalimbali. Sauti moja inakuambia huyu sio Mungu, sauti nyingine inakuambia huyu ni Mungu. Watu wengine wanakuambia hili, wanakuambia lile. Hivi vitu vinatusumbua, tunashindwa kusonga katika safari. Kwa hiyo safari yetu inakumbana na hivi vipengele vya kuyumbishwa yumbishwa, lakini nikasema ya kwamba ukisoma neno la Mungu na ukimwalika Roho Mtakatifu atakufafanulia mengi, na safari yako au safari yetu itakuwa ni safari ambayo tunaenda njia ambayo inatufikisha mbinguni, na Mungu awabariki. Amen.